Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, kipa Diarra wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans amekuwa akifanya vyema sana, amekuwa akifanya vizuri sana takriban kama misimu miwili mitatu hivi kama sijakosea. Kama nimekosea basi utasahihisha hapo katika komenti yako hapo chini. Sasa kipa huyo bwana kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kipa Diarra afichua siri nzito ya ukuta wa Yanga kuwa imara. Siri nzito ya ukuta wa Yanga kuwa imara. Kwa hiyo kama wewe ni timu Simba, kama wewe ni timu Azam, kama wewe ni timu Coastal Union, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima kutoka pale katika jiji la Tanga, basi kama unataka kufahamu ile siri mpya ama ile siri ambayo ya ukuta wa Yanga, basi nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa. Diarra hapa leo kashindwa kuvumilia, ameitaja siri hiyo kiunagaubaga, amesema kila kitu, amefunguka. Sasa kabla sijakuletea taarifa hii kiundani, nikukumbushe tu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi, ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Sasa habari kamili ni kwamba kipa namba 1 wa Yanga DG Diarra amesema kitendo cha uongozi wa timu hiyo kuendelea na ukuta wao uliofanya vizuri misimu mitatu mfululizo kinaendelea kuiweka timu hiyo sehemu salama, huku akimtaja Khalid Aucho kuwa ndio mchezaji kiongozi katika eneo hilo. Yanga licha ya kufanya vurugu sehemu mbalimbali ikiongeza nyota wapya, imeendelea kubaki na Ibrahim Abdallah yani Baka, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Atola Yao, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari, huku akitemwa Joyce Lomalisa Mutambala na timu hiyo kumleta nchini Chadrack Boka kama mbadala. Akizungumza na gazeti la Mwana Sports, Diarra alisema amefurahi kuona eneo analocheza limeendelea kuwa lile lile kutokana na kutofanyiwa mabadiliko makubwa, huku akikiri kuwa hakuna ugumu kama kuanza upya eneo la beki, hivyo kutokuwa na mabadiliko kwake ni furaha, huku akiweka wazi kuwa Yanga bado ipo sehemu salama. Nikimnukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba ukuta imara na bora niliofanya nao kazi misimu mitatu mfululizo na tukawa bora haujapanguliwa, ni jambo zuri kwangu, naamini hata kwa benchi la ufundi hilo limenipa furaha na nguvu, nikiamini kuwa tupo sehemu salama tukiongozwa na Aucho ambaye ndiye anaanza kupunguza makali kabla ya mpira kuvuka eneo lake, alisema Diarra na kuongeza, ulinzi unaanzia kwenye eneo la kiungo mkabaji ambalo linaongozwa vyema na Khalid Aucho, ndio mhimili wa timu yetu. Nafurahi kuona tutaendelea kuwepo pamoja. Ni mchezaji kiongozi uwanjani, amekuwa akifanya kazi nzuri na kina Baka ambao wananipa imani ya kuwa langoni. Mwisho kumnukuu DG Diarra, kipa namba 1 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambao hawa ndio mabingwa wa msimu wa mwaka 2023-24 ambao umeisha, yani msimu jana. Sasa wanajiandaa na msimu mpya wa 2024-25.
Sasa alisema kila mchezaji ndani ya Yanga bila kuangalia nafasi ana umuhimu na wamekuwa wakicheza kwa pamoja, hivyo anaamini hata maingizo mapya yakiingia kwenye mfumo watakuwa na msimu mwingine bora kufikia malengo ndani na kimataifa. Sasa nikimnukuu anasema kwamba kuzungumzia ukuta sina maana kwamba wachezaji wengine hawana msaada, hapana. Hata mdau yoyote wa soka akielezwa sehemu ambayo haitakiwi kufanyiwa mabadiliko ya mara kwa mara atakwambia eneo la ulinzi. Kwa ujumla Yanga ni bora na tumekuwa tukicheza kwa umoja, kukaba na kushambulia pamoja, na ndiyo maana hadi mabeki wanafunga, alisema huyo Diarra ambaye ndo kocha nambari 1 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye amefanya vizuri sana tangu alipoingia katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, na amefurahi sana kuona katika eneo la ulinzi basi hakujabadilika chochote. Wakina Bacca wapo, Kibabage wapo, Dickson Job na wengineo wapo. Kwa hiyo yeye anajisikia faraja na fahari kuona wale wale ambao walikuwa nao misimu mitatu iliyopita bado wako nao, na amesema ya kwamba kama basi amwamini basi mnaweza mkawauliza wapenzi wa soka wowote wale kwamba eneo gani ambalo likiwa linabadilishwa mara kwa mara linaweza likaleta athari, linaweza likaleta shida, kitu ambacho ni eneo hilo mojawapo ni la ulinzi, ambalo yeye kama kipa namba 1 wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans amefurahi, ana faraja, amefurahishwa sana na kitendo hicho cha Simba cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwaacha wakina Bacca, wakina Kibabage, wakina Dickson Job na wengineo wengi ambao yeye anajisikia fahari kuwa nao. Lakini pia amempa maua yake mtu mzima kuitwa Khalid Aucho. Anasema huyu bwana ni kiongozi, huyu bwana mpira ukifika kwake anautuliza na anajaribu kufanya kile ambacho inampasa yeye kufanya. Anajivunia sana, anafurahi sana kuwepo ama uwepo wa Khalid Aucho, na kama labda angeondoka basi kwa namna moja ama nyingine angejisikia kidogo vibaya, lakini anajisikia fahari, anajisikia vizuri kwa sababu wale ambao, yani asilimia kubwa ambao walikuwa nao misimu mitatu iliyopita bado wako nao. Hii ni kamera mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.